Hii ni ziara ya Jukwaa la Usawa wa Kijinsia ambayo imefanyika hapa mkoani Dodoma, na lengo lake kubwa ni kujionea shughuli ambazo tumezipanga kwenye mpango wetu wa nchi wa kusaidia kwamba tukuze usawa wa kijinsia hapa nchini kwa kuangalia shughuli za wanawake, lakini pia shughuli za wanaume. Na leo tangu asubuhi tumekuwa na sehemu mbalimbali ambazo tumepita. Kwanza tumepita ofisi ya mkuu wa mkoa ambapo tulikubaliana vitu gani ambavyo tuliwaeleza malengo ya ziara, na tumekubaliana vitu gani ambavyo tunaenda kufanya, na tutakuwa na mkutano wa mwisho pia na wao kwa ofisi ya mkuu wa mkoa. Lakini baada ya hapo tumekwenda kwa wajasiriamali ambao wanaitwa Shining Star, Winning Star Winning Star, ambao ni kikundi cha wanawake ambao wamefaidika na mikopo ya asilimia 10 kutoka jiji la Dodoma, na wao wale wanawake wanafuga kuku.
Winning Star.
Tumewaona wanafuga kuku wa mayai na kwa kweli ni wamefanya vizuri sana. Wana kuku wengi, wana kuku takriban 3500 na wanataga vizuri na wanawafuga kisasa kabisa. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo tumeiona, lakini sehemu ya pili tulipita kwenye ofisi za Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, ambao ni taasisi ya serikali inafanya masuala ya uwezeshaji, programu mbalimbali za kuwezesha wananchi kiuchumi. Tumekuwa na mazungumzo, wametoa taarifa yao ya utekelezaji na muundo wao wa kufanya kazi, na tumejadiliana mambo mbalimbali jinsi ya kuboresha programu zao kwa ajili ya utekelezaji mzuri wa hii programu yetu. Na hapa tulipo sasa tuko kwa mjasiriamali ambaye anaitwa Aziza, ambaye yeye anamiliki kiwanda cha kuchakata au cha kusema cha kurecycle machupa. Kwa hiyo machupa ambayo yametumika yanaletwa hapa na yanasagwa na baadaye yanapelekwa Dar es Salaam kwenye viwanda kwa ajili ya kuchakatwa kutengeneza malighafi ambazo zinatengenezea chupa na bidhaa zingine za plastiki. Yeye pia ni mwanamke ambaye amefanikiwa sana. Ameanza kufanya shughuli hizi tangu mwaka 2009 na kwa hiyo ana uzoefu, lakini vile vile ameajiri wanawake wengi sana. Alifanikiwa kupata mkopo kutoka Wizara ya Wanawake na Makundi Maalum, mkopo wa milioni 100 ambao umemwezesha kununua mashine na vile vile na kununua gari ambao anakusanyia hayo machupa. Lakini anafanya kazi na takriban watu 150 ambao karibu asilimia zaidi ya 90 ni wanawake. Na kwa kweli tumeona amefanya kazi nzuri, na kazi yake pamoja na kwamba ni uendelezaji wa viwanda, lakini anatunza mazingira na vile vile anatoa ajira kwa wanawake hapa Dodoma. Kwa hiyo hii ndio summary ya ziara yetu ya leo. Imekuwa ni ya mafanikio sana, na tunashukuru sana Wizara ya Maendeleo ya Jamii na Makundi Maalum kwa kutuandalia hii ziara, kwa sababu kwa kweli sisi wengine tunaishi hapa Dodoma, lakini tulikuwa tujui kwamba kuna vitu vizuri namna hii. Asante.
Kwa majina naitwa Aziza, ni mjasiriamali ambaye nilikuwa nakusanya chupa katika jiji la Dodoma. Nimeanza biashara yangu mwaka 2019.
Twende twende.
Nimeanza mwaka 2019 nikiwa nakusanya chupa mwenyewe, ambako sasa hivi nimefanikiwa kuwa na kiwanda kikubwa ambacho kina uwezo wa kusaga tani 120 kwa mwezi. Kwa hiyo kwa sasa hivi nilipo nimetoa fursa kwa wamama, wababa, vijana kuwawezesha katika kujiajiri.
Labda
Changamoto tunazozipitia ni pale kunapokuwa na shida ya masoko. Unajua hii biashara yetu kuna msimu unakuwa mzuri, kuna msimu unakuwa mbaya kama unavyoona kilimo. Kwa hiyo inapofika msimu mbaya inatukosi kukata mtaji, kwa sababu unaweza ukatengeneza mzigo na ukachelewa kupata soko. Ni changamoto ambazo zipo. Changamoto nyingine ni mitaji midogo. Bado mitaji yetu haijawa mikubwa ya kuweza kufanya biashara kubwa zaidi, kwa sababu hapa tulipo sipo. Tunatamani kufika mbali zaidi, tuwe na biashara kubwa zaidi, tuweze kuzalisha zaidi na kuwasaidia watu wengi zaidi na kutoa ajira kwa watu wengi zaidi.
nadhani nini kifanyike ili kupata mikopo zaidi?
Sawa kabisa. Serikali kwanza inatakiwa ituangalie sisi wadogo ambao tunakuwa. Kwa mfano, serikali ikinipa mimi milioni 100, alafu nikiwa na marejesho, alafu ile hela nikawa nimenunua, labda nimenunua eneo kwa ajili ya biashara, haiwezi kuzaa. Kwa hiyo watu kama sisi, serikali inatakiwa ituwezeshe kwa mitaji mikubwa ili tuweze kufika mbali zaidi kwa kununua mashine za kisasa na kuboresha, na kama vile serikali inavyofanya kwa watu wengine, kuwatoa kuwapeleka. Serikali na rais anatembea na wafanyabiashara ambao wanaenda nje ya nchi, lakini wale wanaoenda nao ni wale tayari washakuwa wakubwa, hawana cha kujifunza zaidi ya sisi. Tunatakiwa Tukajifunze, tutoke pale tuende mbali, serikali ituwezeshe tuende nje tukatembee, tukaangalie, ili tukajifunze vile vitu tuvirudishe katika jamii.